Tunafungua KTN leo kwa taarifa iliyoibua maswali mengi kutokana kwa Wakenya kuhusu msimamo wa Rais Uhuru Kenyatta, kwamba mapema leo rais kwa mara nyingine amebadilisha uamuzi wake siku chache baada ya kuuchukua. Leo imekuwa ni kuhusu jopo aliloteua kuchunguza madai ya ufisadi dhidi ya jaji wa mahakama ya juu Philip Tunoi. Taarifa kutoka Ikulu imembadilisha mwenyekiti wa jopo kuwa jaji mstaafu Jonathan Havelock baada ya Sharad Rao. Hussein Mohammed anaarifu kuhusu hisia tofauti ambazo zimejiri.
Kurunzi kwa mara nyingine inamlenga kiongozi wa taifa Rais Uhuru Kenyatta. Hii ni kupitia jopo la kuchunguza madai ya ufisadi yanayomkabili jaji wa mahakama ya juu Philip Tunoi. Kwa muda ya siku 7, hii ni mara tatu rais abadili msimamo wake kuhusu jopo la jaji Tunoi. Mara hii ni kuhusu uteuzi wa kiongozi wa jopo hilo, ambapo rais alimtaja mwenyekiti wa bodi ya uchujaji wa majaji na mahakimu Sharad Rao kuongoza jopo hilo, huku wanachama wengine wakiwa Jaji Roselyn Korir, jaji mstaafu Jonathan Havelock, Judith Abrahams Guserwa, James Kaberere Gashoka, Abdirashid Abdullahi Hussein na George Munji Wakoha. Sasa Uhuru Kenyatta amebadili tena na kumtoa Sharad Rao. Mwenyekiti mpya ni jaji mstaafu Jonathan Bowen Havelock.
Because there were certain informations that hadn't come through, and when they came through there was a change, and another person is now chairing that tribunal.
Haya yanajiri baada ya maswali sihaba kuibuka kuhusu sifa za Sharad Rao kuongoza jopo hilo, hasa kwa kuwa umri wake ni mkubwa. Katiba inadokeza kuwa rais ataunda jopo la mwenyekiti mmoja pamoja na wanachama watatu ambao wamewahi kuhudumu kwenye nyadhifa za jaji katika mahakama ya juu au kuhitimu kuwa jaji. Sharad Rao hajakuwa jaji huku umri wake ukiwa ni miaka 81. Inaibuka kwamba Sharad Rao hatimizi matakwa ya katiba. Hata hivyo, wiki jana Sharad amejitetea.
And that article makes no mention of age. That article does not require a person to be over 70 or under 70.
Jaji mstaafu Havelock aliwahi kuwa jaji wa mahakama kuu na mwaka jana aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa jopo la kumchunguza aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya EACC Mumo Matemu na naibu wake Irene Keino. Licha ya kuwa jopo halikufanya vikao baada ya makamishina hao kujiuzulu. Wiki iliyopita Rais Kenyatta alisita kuteua jopo na baadaye zikiwa saa za mwisho mwisho akatangaza jopo lililoongozwa na Sharad Rao. Leo amebadili msimamo. Msimamo hii inaonekana kuathiri uchunguzi wa madai yanayomkumba Jaji Tunoi. Hata hivyo, wadadisi wako macho kuona iwapo hii ndio itakuwa hatma ya mabadiliko ya Rais Uhuru Kenyatta katika sakata hii ambayo inazidi kuwaacha Wakenya na maswali mengi kuliko majibu. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.